Refresh.
Tukianza story ya kwanza kutoka hapa Bongo. Okay, hii sio habari nzuri, it's sad news. Well, siku ya jana tarehe 19 Disemba tulipokea taarifa ya masikitiko baada ya msanii kutoka industry ya Bongo Flava pamoja na Bongo Movie Lulu Diva kumpoteza mama yake mzazi ambaye of course tunafahamu wote alikuwa akiumwa kwa kipindi kirefu kidogo. Kama umekuwa ukifuatilia Refresh, of course tulikuwa unaona interviews ambazo tulikuwa tukifanya na Lulu Diva akizungumza kuhusiana na hali ya mama yake kiafya, lakini pia mitandao yake ya kijamii. Ni mtu ambaye amekuwa kipaumbele kumwombea mama yake na kumhangaikia mama yake ili aweze kukaa sawa. Aliwahi pia kutoa nyimbo akamdedicate mama yake, kutaka mama yake aweze kupona na arudi katika hali yake ya kawaida. Lakini sisi tu ni binadamu, Mwenyezi Mungu naye huwa anapanga zaidi. Kwa hivyo as Refresh, kama kipindi ambacho tumekuwa tukishirikiana na Lulu Diva all the way mpaka leo hii, tunatoa pole kwa Lulu Diva, lakini Mwenyezi Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Kwa taarifa zaidi tumepata nafasi ya kuzungumza na mama yake mdogo na Lulu Diva ambaye ametupatia taarifa zaidi juu ya msiba huu mkubwa kwa Lulu Diva.
Mimi ninaitwa Halima Ramadhani Mbwana, ni ndugu wa marehemu. Kilichotokea mpaka kufikia mauti ni kwamba kwanza alipata ajali, alianguka, akateleza, akaanguka, akachomoka hapa. Kwa hiyo hicho ndio chanzo cha maradhi yake. Lakini kadri siku zilivyokuwa zinaenda, maradhi yakawa yanaongezeka mara hiki, mara hiki, mara hiki. Tukafanya upelelezi, tukaja kugundua alikoumia sipo alipokuwa anatibiwa. Tukaanza tena matibabu upya mpaka ikamletea kufanywa operation. Akafanywa operation na tangu amefanywa operation sasa hivi ni mwaka wa 4. Lakini alipofanywa operation sisi tulijua ndo atarecover, lakini haikuwa hivyo. Ndo chanzo yani akawa ndo kaishiwa kabisa nguvu, ndo akawa kulala tena kitandani mpaka imefikia hapo.
Mauti ulimkuta akiwa hospitali au nyumbani?
Alikuwa hospitali. Alikuwa hospitali ya Lugalo. Tulivyompeleka hatukuwa tumempeleka labda kuna shida kubwa ambayo kulikuwa na kitu hapa kama kohozi yani kinamsumbua hicho kitu. Tukasema kwa sababu Lulu mwenyewe alikuwa anaumwa, kwa hiyo tunaenda hospitali mama mdogo kesho. Itabidi tuende na mama tukamfanyie checking kwa nini kinamsumbua. Okay, haya basi tukutane hospitali, mimi sitoweza kurudi hapa. Okay, okay. Tukakutana Sanitas hospitali. Fika hospitali pale ananiambia mdogo tumeambiwa tuende Lugalo. Nikamwambia okay, haina shida. Tukaenda Lugalo, tukapokelewa, tukafanyiwa vipimo vilivyotakiwa, basi tukamweka hapo akalala na akapata huduma. Jana asubuhi sasa tumemhudumia akala vizuri. Imefika kiasi kama saa 3-4 hivi hali ikachange. Hali ilivyochange tena, oh, mimi nipo nje, Lulu ananiandikia message mama mdogo, mama anaekewa mashine. Nikamwambia okay, haina shida. Nikaingia kweli nikaona amewekewa mashine. Mashine ile ikawa inafanya kazi tu vizuri. Basi tumekaa hapo, kila tunavokaa tunaona hali inazidi kuwa mbaya, hali inazidi kuwa mbaya, kwa sababu hatukuambia watu wengi, sababu haikuwa tatizo kubwa labda kama yanayomtokea. Kwa hiyo tulikuwa wenyewe tu fanya vile, lakini imefika mida kama ya saa 7 saa 8 hali inazidi kuwa mbaya. Tukaanza kufikishiana taarifa ndugu wa karibu, wakaja. Kwa hiyo mpaka ile issue inatokea pale tupo wenyewe. Hatuna jinsi.
Poleni sana. Na sasa marafiki wanahitaji kushiriki, na huu ni msiba kwetu. Lulu amekuwa ni mtu wetu. Kwa maelekezo na ratiba jinsi ilivyo ipoje?
Ratiba ipo hivi, sisi kwa sababu imetokea pale na tumehifadhi pale pale Lugalo.
Lugha.
Kwa hiyo sisi hapa tumesema tunakutana pale Lugalo. Watu wote wasafiri pale kuanzia saa 7 tunakutana pale Lugalo, lakini saa 10 ndo msafara unaanza kuelekea Tanga.
Tanga sehemu gani?
Tanga Muheza. Muheza Mkuzi, kijiji chetu kabisa kinaitwa Maiyanga. Yeah.
Mnatarajia kumpumzisha lini? Leo au kesho?
Kesho tukijaliwa kama tutafika salama, kesho saa 7 ndo tunazika.
Unapenda kuambia nini mashabiki wa Lulu Diva?
Kwa Kwa kweli niwaambie tu Lulu amepata msiba, msiba mzito. Pamoja ni wote tumepata, lakini Lulu ameumia sana kwa sababu hii moja. Lulu kwanza amezaliwa peke yake, mamake kamzaa huyu mmoja, babake alishafariki. Kwa hiyo utaona hapo ni upweke wa kiasi gani